Habari za saa Afrika Mashariki na Kati. Jina langu naitwa TIT Boy na hii ni Sema Afrika, na mimi ni mtangazaji wako wa vipindi vya michezo. Tuko hapa kukuletea habari za michezo na matukio mbalimbali yaliyotokea Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tukiangazia katika ukanda wetu huu wa Tanzania, kuna michezo kadhaa iliyopigwa ndani ya wiki hii, ambayo michezo mwenyewe imekuwa ni michezo ya kombe la mabingwa barani Afrika, ambapo timu za Tanzania Yanga na Simba zimepoteza zikiwa ugenini. Yanga alimenyana na Al Ahly ya Misri akipoteza kwa bao 2-0, huku mnyama Simba alimenyana na Esperance de Tunis akipoteza bao 1. Kumekuwa na maneno mengi na malalamiko kwa timu zote mbili kwamba wachezaji hawajitumi na mifumo ya makocha imekuwa ni mifumo butu. Timu hizo zimepoteza zikiwa ugenini. Tunasubiri michezo ya marudiano hapa nyumbani tuone kama tunaweza kupindua meza au lolote linaweza kutokea. Tukiangazia katika taarifa nyingine za michezo barani Ulaya, timu ya Arsenal imepoteza dhidi ya Manchester United. Ikumbuke kwamba Arsenal ndiyo timu ambayo inaongoza ligi pale EPL, lakini pia UEFA Champions League Arsenal ndiyo timu inayoongoza. Manchester United walimfukuza kocha wao na wamepata kocha mpya ambaye ni Carrick, na katika mechi 5 amefanikiwa kushinda mechi 4 ikiwemo hiyo mechi ya Arsenal na alidraw game moja. Kwa hiyo unaona kabisa Manchester United ni timu ambayo inakuwa na msimu mzuri tangu wamepata kocha mpya, na hivi tunavyoongea imekwea katika msimamo wa ligi na wako nafasi ya 4. Lakini pia Arsenal wamepoteza mchezo huo na tofauti yake yeye na mtu anayemfuata chini ni pointi 4 tu. Sasa kulikuwa kuna malalamiko mengi kwa wachezaji wa zamani waliochezea Arsenal wakisema kwamba kocha Mikel Arteta anabidi azichange karata zake vizuri, la sivyo anaweza akapoteza kutetea ubingwa wake wa kwanza ndani ya msimu huu katika kikosi cha Arsenal. Mchezo mwingine uliopigwa ni Chelsea akicheza na Crystal Palace akiibuka na ushindi wa bao 3-1. Chelsea amekuwa na mchezo mzuri pia tangu amempata kocha mpya Liam. Liam amekuwa na mechi nzuri dhidi ya Crystal Palace na amefanikiwa kupata ushindi wa bao 3-1, na Chelsea mpaka sasa hivi anashika nafasi ya 5 katika msimamo wa ligi kuu barani Ulaya, Premier League. Lakini pia kuna taarifa imezua taharuki, timu ya taifa ya Ujerumani imejiondoa katika kombe la dunia litakalochezwa msimu huu wa 2026, kupelekea habari za kisiasa ambapo Marekani na Wajerumani hao kuna namna wametofautiana baada ya Rais Donald Trump kuonekana akikitaka kisiwa cha Greenland. Kumekuwa na maneno mengi kupelekea mpaka timu ya taifa ya Ujerumani kujitoa katika mbio za kushiriki katika kombe la dunia msimu huu wa 2026. Kwa hiyo baadhi ya wananchi wa Ujerumani wanaishindikiza serikali yao kuirudisha timu, lakini baadhi ya serikali na viongozi na shirikisho la mpira la Ujerumani wamekataa na bado wanasimama na msimamo wao huo huo kuto kuipeleka timu katika mashindano hayo ya kombe la dunia. Hizo ndiyo habari zilizojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kubaki na sisi Sema Africa, tukikuletea habari mbalimbali za michezo. Tuko hapa kukuhabarisha na kukupa habari za michezo ambayo inajiri duniani kote. Asante sana kwa kunisikiliza. Jina langu ni TIT Laboy. Baki na mimi kwa vipindi vijavyo.